Maafisa wa usalama nchini, waathiriwa ajali pamoja na wanaharakati wa mashirika mbalimbali wameandaa kampeni za kuwahamasisha wananchi kufuatia sheria za barabarani ili kukomesha visa vya ajali hasa msimu huu wa sikukuu.
Visa vingi vya ajali barabarani vimeshuhudiwa katika misimu ya sherehe. Na ili kudhibiti visa hivi, Mamlaka ya Kitaifa na Usalama Barabarani NTSA, Tume ya Huduma ya Maafisa wa Usalama, wanaharakati na waathiriwa wa ajali barabarani waliandaa kampeni ya kuwahamasisha wananchi kuzingatia sheria za barabarani.
Sisi kama serikali, ukiangalia budgeting yetu sasa katika county inazingatia pia pakubwa issue la road safety. Tumeongeza mgao na tunavyoendelea tunajua kuwa issue la road safety litaendelea kuwa ni nguzo muhimu katika mipango ya serikali.
Waathiriwa hao wamesimulia kwa kina jinsi maisha yao yalibadilika baada ya kuhusika kwenye ajali au wapendwa wao kupata ajali.
Our lives were changed within a split of a second because he was professionally a truck driver. I am professionally a teacher. I get to live with the scars on my face, on my legs, on my hands, but he gets to live with a disability that he did not choose.
For you as a survivor of overspeeding in our roads. A moment of overspeeding changed my life forever. A preventable crash left me maimed, below knee amputee. The scars I carry are a constant reminder of negligence that could have been avoided.
Kumbe kuna ajali, kwa sababu nilivuta kiti nikalala, na yeye kumbe ni master wa high speed. Nikifungua macho yuko 180, black spot, semi trailer ina save mafuta, imeweka free, inakuja Mombasa. Nilijua ajali huwa ni 1 second, ni millisecond.
Aidha, katika kaunti ya Mombasa, ajali nyingi zinahusishwa na tuktuk, huku serikali ya kaunti hiyo ikitakwa kudhibiti sheria za tuktuk nchini.
Serikali ilipitisha pia, bwana minister, mwezi wa 4 ya kwamba tuwe na mipangilio kamili kuhusu sekta ya tukutuku. I'm here to apologize. The most notorious transport we have now in Mombasa ni tukutuku.
Afisa wa trafiki katika ukanda wa Pwani George Kashmiri amewahimiza maafisa wote kumchukulia hatua mtu yeyote atakayekiuka sheria za barabarani, huku akisisitiza kuwa serikali inatumia teknolojia ili kutekeleza sheria za trafiki.
A friend, relative is arrested because of speeding or arrested because of he was drunken, please don't request any assistance from the police. We have discussed with our senior officers and we have said we will not assist any person who overspeed or who is found to have driven when he's drunk.
Technology, we have also introduced intelligent traffic enforcement items that we are going to use to monitor speed and just ensure that people drive as required by the law.
Anastasia Mkabi, TV47.
Asante sana Anastasia Mukabi kwa taarifa hiyo. Tukielekea maeneo ya pwani.